Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Safi, sisi tunamshukuru Mungu.
Majina ya nani?
Kwa majina naitwa Suleiman Moshi. Ni mshabiki kindakindaki wa Yanga, mshabiki lialia wa wananchi, ila leo tumepokea matokeo kwa huzuni, hatukutegemea. Tulikuwa tushazoea kwamba sisi ni unbeaten, mechi 49 bila kupoteza. Of course ni swala ambalo tulikuwa tuna enjoy nalo, tunafurahia, lakini hatimaye leo tumeangukiwa na mti uliooza, timu ambayo haina uwezo, hatimaye wamekuja kupata matokeo. Kwa of course kwetu tumeipokea ni kama surprise, tumepokea matokeo kwa huzuni, hatukutaraji hali kama hiyo. Of course tutakuwa wakiwa kwa kipindi cha hivi karibuni.
Makosa umeona wapi wewe kwa ujumla kwenye hii mechi mpaka kupoteza game ya leo ambayo mashabiki wengi hawamkutarajia?
Kwa upande wa makosa, kwa upande wa timu yetu nafikiri hatukuwa na makosa yote, bali nafikiri ni kama mentality, yani hali ya kimchezo, kiakili tulivyokuwa tumejiandaa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu, maandalizi yao kiufundi of course ndio sehemu ambayo walifeli. Wanaonekana kwamba tayari walikuwa na winning mentality ambao wakitegemea kwamba kwa timu mbovu kama hii ambayo wanakutana nayo kama Ihefu ni vigumu sana kuweza kufanyaje, kuweza kupoteza. Kwa hiyo timu ilikuwa imerelax, timu inajua muda wote inapata matokeo. Kama ukizingatia tumeanza kupata goli la kuongoza dakika ya 8, wanakuja wanarudisha goli, final wanakuja kupata goli kipindi cha pili. Kwa hiyo inaonekana Ihefu ni timu ambayo ilikuwa na project, ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta. Kwa hiyo kutokana na profesa wetu, Profesa Nabi, kocha mkuu wa Yanga, kuweza timu kwanza benchi limekuwa limerelax. Kwa hiyo nafikiri ndio kitu ambacho kiliwakumba, mwisho wa siku wamejikuta wanakosa matokeo.
Wanazungumzia kuhusiana na goli lenu la ambalo mmepata siku ya leo kwamba ni goli la offside. Endapo ingekuwa offside basi mngepigwa chuma 2-0. Unazungumziaje lile goli?
Hiyo ni changamoto. Of course mwenyewe nimeliona hilo goli kwa mimi mwenyewe macho yangu mawili na sadifu kwamba ilikuwa ni mpira offside, nafikiri ila ni makosa ya kibinadamu. Kwa upande wa refa huenda alikuwa kwenye engo ngumu ya kuweza kuona na lazimeni msaidizi wake pia alishindwa kumsaidia. Kwa hiyo nafikiri bado ni changamoto tunaziona kwenye kombe la dunia, tunaziona ligi tofauti tofauti za hali ya juu, mpaka nafikia stage wanatumia VAR, video assistance referee, kwa ajili ya kusaidia kudadavua matukio kama. Kwa hiyo nafikiri kwa tukio gumu huwezi kumlaumu yoyote, lakini ndio hivyo kwamba ni kupongeza tu timu zote zimecheza vizuri, mechi imeisha salama, matokeo tumepokea kwa mikono miwili, haina namna japo kinyonge hivyo.
Una nini cha kuambia mashabiki wenzako wa Yanga sasa na mashabiki wa Simba ambao pia leo tumeona wakishangilia sana hapa kuhusiana na matokeo yenu kwamba haiwezekani kufika unbeaten ya 50?
Kifupi kwa sisi wanayanga, tusife tamaa, tusikate moyo, tuungane kwa pamoja, kwa sababu unapopata matatizo ndio muda sahihi wa kuweza kuungana nyote kwa pamoja kama jamii, kama timu yetu, zeni tufanyaje tuinuke ili tuweze kufanyaje kurudi kwenye winning mentality ya vile vile, hususan kwa mashabiki wapinzani wetu wananii wenyewe tunawakaribisha endelee kutusindikiza. Hii vita bado haijaisha, bado tunazidi kukimbizana na bado tuko top of the table. Nafikiri hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo na wenyewe tunawakaribisha sana, endelee kuenjoy. Najua wameenjoy sana, wametuma kazi vijana wadogo, kazi ambayo iliwashinda kwa muda wa miaka miwili iliyopita. Hatimaye leo wamekuja wamepatiwa burudani na timu ambayo hawakutarajia. Kwa hiyo yote kwa yote tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama, haina namna.
Tutegemea sasa kuiona Yanga ikiwa inapigwa nje ndani sasa hivi.
Kwa swala la kufungwa nje ndani, of course, yani inatokea, lakini kwa Yanga anavyoifahamu, kwa mtu ambaye anaifuata timu ambayo inayofuata, tsunami linawahusu. Yani watakuja kupigwa kama ndio, yani watakutana na pelesu pelesu, hali ambayo itawapelekea na imani kwa mechi inayofuata tunaweza kujifuta machozi na kusimama kama mashujaa kuendelea kupambana. Kama Waswahili wanavyosema, safari ya shujaa haikosi misukosuko.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.